Mpaka kwenye harakati hapa fresh.
Ah, ndio ulikuwa unamalizia malizia hii geti.
Eh, wanamalizia hapo.
Ah, malizia malizia baadaye tunaweza tukaiuze, si unajua?
Ah, baridi hamna noma.
Eh, maana mwenyewe alikuwa anaiulizia hapo.
Mimi niendelee basi na shughuli zangu.
Ah, poa, nakusikilizia basi. Poa poa. Poa, niambie.
Sasa mimi moja kwanza nipate msosi kwanza hapa mara moja.
Ah, unaenda kula?
Eh, nikazie tumbo kwanza.
Ah, basi poa, usichelewe basi kurudi.
Ah, hamna, dakika mbili tunarudi.
Poa poa. Okay, hamna. Imekuwaje? Mhm. Niambie sasa Kivuruge vipi? Mbona umekuja mpaka kazini leo? Umeshaharibu nini mtaani?
Bora hata ningekuwa nishaharibu.
Mm.
Mwenzio hapa yani sijui kama naumwa, yani sijielewi elewi.
Una shida gani?
Sio hata na shida. Unajua wote tumedate sana eh.
Mm.
Alafu ile juzi sijakwambia tu.
Mm.
Nilikuwa najisikia yani vibaya. Nikaamua nikapime.
Mhm.
Lakini nimeenda kupima.
Mm.
Yule daktari akaniambia hivi, mimi hapa mimi
Mm. Mm.
nina ujauzito.
Acha basi. Mbona sasa taarifa za furaha sana leo umekuja kunipa eti mdada. Unajua siku mimi nikivuruge kama utakuja kuniambia kitu cha aina hiyo hata siku moja eti ulivyokuwa mjanja mjanja. Kwa hiyo na mimi na maana mimi naenda kuitwa baba yani hapa mjini sasa hivi. Eti. Eh? Kwa hivyo ina maana utanizalia kivuruge. Ah.
Kwa hiyo umefurahi?
Yaani nimefurahi sana si yani. Ah, si yani. Nimefurahi sana eti. Kwa hiyo na mimi nakuja kuitwa baba kabisa mjini na mimi eti. Yaani katika siku ambazo umenifurahisha. Leo nimeongea kitu cha maana, nimefurahi sana kwa kweli yani. Hmm? Ah, nimefurahi kinoma yani. Yaani katika siku.
Maana nilikuwa nawaza nikwambia labda unaweza ukakataa.
Eh, sasa nitakataaje? Unajua mimi sina mtoto mpaka sasa hivi utu uzima wote huu.
Basi nakuzalia.
Ah, nitafurahi sana. Hautatoa eh?
Siwezi kumtoa.
Ah, sasa nitafurahi sana. Maanake hata mama ananisumbua, sijui mtoto huna hata mjukuu nini, yani mpaka imekusha kuwa kero. Kwa hapa ni chapu tunaenda kumpigia tu simu moja, mama tayari kimeshawaka huko.
Basi na ulivyo mzuri basi nitazaa mtoto wa we.
Eh. Ah, we mtoto acha, atakuja kuwa handsome we mtoto. Eh, acha kabisa, ni hata mgusa.
Mbona atajuta?
Eh, I see. Ah, raha sana.
Sasa baby, nitasema nije pale kazini kwako.
Mhm, niambie. Mm.
Kidogo nipe hata nikanunua hata maembe vinini.
Au usijali, ngoja nikupe hapa hata hela kidogo hapo kanunua hata supu nini na vimachungwa machungwa vindimdimu nini. Chukua hata 5,000, si inatosha? Eh.
Asante sana jamani.
Kwa hiyo sasa hivi unaenda wapi?
Ndo nikuja kwako nikwambie, alafu nipatie hata nikanunua hata maembe.
Ah, basi sawa, sasa mimi pale kuna kazi naisubiria pale, niende nikaiuze. Kwa hiyo nenda nyumbani nitakapokuwa tutawasiliana, sawa eh?
Kweli?
Eh, jamani.
Usiwahi bwana kuchelewa, mtoto atanuna.
Ah, usijali, nakuja leo nyumbani mapema sana mke wangu, sawa eh?
Haya poa.
Hapo bye. Ah, we. Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa za kwako.
Safi tu.
Niambie.
Samahani, sijui naweza kukufahamu.
Tufahamiane kivipi yani sijakuelewa.
Ah, yani nimetokea sana kuvutiwa na wewe, kwa hiyo ningependa kukufahamu, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacqueline.
Ah, Jacqueline Wolper au?
Vyovyote tu utakavyotaka kuniita.
Sasa mimi naitwa Ochu. Ah, nimefurahi sana kukufahamu.
Okay.
Ah, pia napenda kama hutojali tuweze kufahamiana zaidi, sijui unasemaje?
Ni sawa.
Au sio? Sawa, huku ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea bondeni kule.
Ah, bondeni. Lakini wewe ni wa mtaa huu.
Ndiyo, mimi na mtaa huu.
Ah.
Sawa, sasa kia mimi kuna sehemu nilikuwa na wahi sasa hivi, lakini naomba unipe mawasiliano yako. Alafu baadaye kama utakuwa na muda tuweze kuonana ili tuweze kuongea vizuri. Okay, poa. Baadaye basi nitakucheki. Tutakuwa na time baadaye tuonane.
Sawa, hamna shida.
Asante. Nitakucheki basi baadaye. Ah, Jackie.
Be, poa niambie.
Mambo. Fresh, uko poa?
Niko poa mzima wewe?
Da, nimefurahi sana umekuja.
Ah, nimekuja hapa muda mrefu nakusubiria.
Kweli? Ah, sema kuna vitu nilikuwa namalizia malizia mtaani hapo.
Nilijua utanidanganya.
Ah, kukudanganya ingekuwa ngumu sana ise. Mtoto mzuri kama wewe sasa ningekudanganya hapo, si ningekuwa mwenyewe nimezingua yani.
Ah, nakusikiliza niambie.
Sasa mimi nilichukua namba zako pale kijiweni ili mambo yasiwe mengi. Kuna issue ambayo nilikuwa nataka kudiscuss na wewe. Ah, ni jambo ambalo linanisumbuaga sana akili yani, umeona bwana.
Ni ya kweli hayo unaongea?
Na nilipotokea kukuona hivi yani mimi nimetokea kukuelewa sana the way ulivyo yani. Kwa hiyo nikawish kwamba uwe mtu wangu yani, si unajua ile. Kwa hiyo unaona nikiwa na wewe mambo yatakuwa mazuri kweli yani.
Sitaki kuamini. Yaani wewe ulivyoanza hivyo kweli upo single?
Kweli mimi nipo single, sipo kwenye mahusiano. Na pia ningekuwa na mtu nisingeweza kuja kukufuata na kukuapproach, si unajua masuala ya mahusiano kweli hayafai kuchanganya changanya hivi.
Mimi nimekuelewa. Maana ni ndoto yangu kwenye maisha yangu kuwa na kijana mzuri kama wewe.
Kweli? Ah, basi itakuwa vizuri sana.
Basi sawa.
Ya, nimefurahi sana kuwa na wewe. Basi poa, mimi nakuahidi tutakuwa wote na sitakuzingua wala nini. Ngoja tuangalie mambo atakavyoenda, alafu then tutawasiliana zaidi. Sasa utakuja kunitembelea hata humo nini, peane peane company pale ipo kwenye moja na mbili, si unajua zile.
Si una namba yangu?
Eh, namba yako ninayo ndio.
Utanicheki afu tutaongea.
Au sio? Basi poa, itakuwa poa sana ise.
Basi sawa, mimi naondoka.
Ah, okay, bye.
Ah, bye.
Bye. Da, kweli. Ungeshinda tu siku nzima unajua na pia ingekuwa poa hivi.
Hata hivyo nimekaa jamani.
Kweli? Ah, sawa sawa. Da, nimefurahi sana ni ndio hiyo unapokuwa unakuja hivi kunitembelea tembelea unanipa company. Huwa najisikia faraja sana mwenzako yani.
Mwenyewe nafurahi sana nikiwa karibu na wewe.
Kweli?
Nikiwa na wewe kama hivi najisikia faraja.
Da, kweli. Yani kweli.
Napata faraja sana.
Sasa nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu.
Sawa, lakini kuna jambo moja nataka kukuambia.
Jambo gani tena?
Na mimba yako.
Eh? Unasemaje?
Na mimba yako.
Una mimba yangu?
Ndio.
Sasa mimba kivipi lakini? Mimba kivipi yani? Kwani kwenye mahusiano yetu sisi tulikubaliana kwamba tupate mtoto? Masuala ya mimba si ni vitu vinavyoenda na makubaliano? Au umejipangaje pangaje ilikuwa labda?
Sasa baby, mimba kwa mahusiano si ni kitu cha kawaida jamani?
Ah.
Hivi vitu huwa vinatokea kama dharura, emergency. Hata kama hatukukubaliana, lakini usiniambie unanipenda.
Ndio nakupenda, lakini mambo ya mimba unajua na masuala ya mtoto, hivyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa wajipange kwanza. Au wewe hujui kuhusiana na hicho kitu?
Lakini ndio ishatokea sasa.
Ah. Sasa vitu vinatokeaje bila kujipanga hivi? Yaani kwa sababu gani sasa inakuwa hivi yani?
Lakini sisi ni wapenzi.
Ndio ni wapenzi lakini
Au ulikuwa na mimi kwa ajili ya kunichezea tu?
hapana, mimi sijamaanisha hivyo.
Alafu mbona kama unastuka?
Ah, hamna. Ni kwamba tu nimefikiria kwamba itakuwaje. Si unajua hicho ni kitu ambacho mtu lazima ujipange kwanza. Ndio kilichofanya tu mimi nikawaza.
Mimi huwa najua taarifa kama hizi za mimba, ukienda kumpelekea mpenzi wako, huwa anazipokea kwa furaha. Lakini kwako naona tofauti, sioni furaha. Naona kabisa una huzuni, yaani ni kitu ambacho hukukitaka.
Hapana, usifikirie hivyo kweli. Haiwezi kuwa hivyo. Basi sawa, hamna shida. Wewe nenda kapumzike.
Alafu itakavyokuwa tutajua tunalipangaje hilo swala.
Basi sawa, mimi naondoka.
Ah, poa, kweli.
Haya, bye.
Ah, poa, bye.
Bye.
Poa, tutawasiliana basi.
Haya.
Brother, inakuwaje?
Poa, vipi?
Fresh ya kawaida.
Kama kaa.
Yaani kuna hali fulani ya mawazo mawazo fulani hivi.
Ah, sielewi mwanangu, yani kuna majanga yamekuja kutokea hapa yani. Sijui hata na solve vipi yani mwanangu.
Majanga gani tena brother?
Ah. Si unamjua yule demu wangu yule mfupi mfupi yule kivuruge yule mweupe mweupe hivi.
Ya yule nampata.
Eh, sasa alikuja kunipa taarifa, aliniambia kuwa ana ujauzito.
Mhm.
Umeona bwana.
Eh.
Sasa kwenye siku mbili tatu kuna pisi nyingine nao nikaja ya kudate nayo bwana.
Mhm.
Eh, kaya ananitembelea nini tunakuwa wote. Sasa naye leo anakuja kuniambia naye pia ana ujauzito mwanangu.
Pisi nyingine tena?
Eh.
Pisi gani hivi?
Si yule demu fulani ambaye alikuja siku moja hapa mweupe mweupe hivi nikamuomba namba.
Ah, yule mrefu, yule si ndo Jaki yule?
Eh, eh.
Ah, alafu bro wale si ndugu wale.
Ndugu?
Wale ndugu.
Ndugu kivipi sasa?
Alafu mtu na mdogo wake sasa.
Sasa mbona mimi hukuniambia naye tangu mara kwanza?
Sasa mimi nilikuwa najua sasa. Mimi sikujua lengo lako kuchukua namba ni nini.
Ah.
Wale ni ndugu bro. Hapo cha kufanya hapa ni kukimbia.
Kwa hiyo maana sawa kijue hivi itakuwaje?
Hapo ndo nakwambia, yaani kija kujulikana hapa itakuwa kimbembe. Yaani cha kufanya hapa wewe ni kukimbia. Huo ndio ushauri ubaki. Wewe kimbia, yaani kabla mambo hayajawa mengi.
Si ndio?
Maana kija kujulikana hapa nyumbani, yaani hapo utakuwa kwenye hali ngumu sana bro.
Mm. Wewe ngoja basi kwanza niende.
Yaani hapo yaani fanya chapu tena ukimbie. Leo leo.
Ngoja basi niende. Ngoja niende humu maana hata hapa yenyewe mimi nikikaa hapa hata akili yenyewe haifanyi kazi. Ngoja kwanza mimi niende humu afu tutakapokuwa nitakwambia basi.
Wa brother.
Eh.
Yaani wewe fanya hivyo.
Nitakwambia basi tutakavyokuwa.
Kitu bado tu basi, hamna kingine.
Ah.
Umefika saa ngapi?
Mbona hapo saa hizi nakuangalia naona unawaza. Mbona sikuelewi? Nakuona kama una mawazo sijui au unaumwa.
Mwenzio hata sijielewi. Na sio kama tatu. Yaani nimekuwa mtu wa kutapika kichefuchefu. Si nikaenda kupima. Haya, ni mjamzito. Na nilivyozoea vigodoro mimi huyu kuruka kwenda kurudi.
Wewe tena ushanasa kwenye tundu la sindano, ujanja wote kwisha.
Nitajuta. Bwana
Haya, na mimi na taarifa. Si nikampata bwana hapa mtaani.
ana hela au ndo wale wale?
Achana na hela. Kwani mbona nataka bwana wenye hela? Mimi nataka mahandsome, awe ana hela asiwe na hela, atajua mwenyewe. Handsome, bonge la handsome.
Hivi mtaani kote hapo nahisi kuna handsome kumzidi bwanangu. Eh, kakupa nini?
Kanipa nini? Kanitongoza nikamkubalia. Mpaka hapa tunavyoongea sasa hivi na mimba yake.
Ha?
Sasa hapo sijui atakayemsaidia mwenzie nani. Unapenda?
Una mimba?
Ndio.
Hapo ulipo.
Ndiyo, na mimba yake.
Kakupana?
Kanipa wewe mpenzi wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Uchu.
Uchu. Unasemaje kwanza?
Kwani kuna nini?
Unajua sikuelewi. Au anakaa mtaani hapa hapa, maana hapa mtaani nayemjua mimi ni mpenzi wangu mmoja tu ambaye ni Ochu, afu ni fundi gereji. Sio unanielewa eh? Ochu huyu bwana wangu anayekaa hapa mtaani kwetu au ni Ochu yani mtaa gani labda? Unajua sikuelewi.
Anakaa mtaani hapa hapa. Mwenyewe kaniambia anafanya kazi hiyo hiyo, fundi garage. Sasa sijajua. Maana wewe na muda mrefu nakufuata nakwambia nioneshe shemeji yangu, hutaki.
Unasemaje?
Huyo Ochu unamwongelea wewe kwani yukoje? Maana siku zote hapa nakwambia nioneshe shemeji yangu, hutaki.
Nina bwana wangu ni fundi garage. Anakaa hapa nyuma. Ndio kanipa mimba yangu. Na yeye anaitwa Ochu. Na sasa sijui huyo Ochu unamsemea wewe ni wa wapi?
Na mimi kaniambia anafanya kazi hiyo hiyo. Basi atakuwa labda ndo yeye.
Yaani sikuelewi. Hivi unahisi yani kwa hiyo Ochu kanipa mimba mimi na wewe, si ndio hivyo?
Kisha habari yetu.
Hebu subiri kwanza. Umetoka hapa sasa hizi?
Hapa nimetoka nyumbani kwake.
Yaani ndio maana nampigia simu, simu hapokei, kumbe upo na wewe, si ndio hivyo? Sasa sikiliza, mguu wako, mguu wangu mpaka nyumbani kwa Ochu. Ndio utanijua mimi ni nani.
Mimi tena au yeye? Kwanza hapo mwenye makosa ni wewe.
Utajua wewe au huyo Ochu. Cha msingi tunatoka mimi na wewe mpaka kwake, sasa mtajua.
Kwani mimi ndo nilimfuata?
Kama sijawaita Kigoma leo ndo mtajua. Nyanyuka tuondoke, sitaki ufaa.
Makosa ni mimi ni wewe au ni yeye?
Simama, simama tuondoke twende. Mimi siwezi kana tapika kumbe kumbe na wewe mjamzito. Yaani mimba ya mwanaume wangu mimi. Ha.
Twende. Maana yupo nyumbani hapo nimemwona.
Haina haja kubeba viatu. Unafunga unaenda kaka, ni huyu hapa.
Huyu sio?
Ndio.
Ndo huyu.
Kwa blaza umekosa madada zote hapa mtaani, umeona tembea na madada zangu au sio?
Yaani nilikuwa imetokea tu bahati mbaya bro, nisamee, nisamee.
Tena mimba mbili kwa wakati mmoja kaka.
Bahati mbaya.
Tena ndugu.
Umeamua kuchafua kabisa familia yangu au sio? Hivyo unajua umechafua sana familia yangu wewe.
Nisamee.
Mpige kaka.
Ah, nige jamani.
Alafu anapoonekana kaka kama anatoroka, ili begi anaenda wapi?
Ndio.
Ah, mimi begi lilikuwepo tu lipo.
Wewe nitakuharibu sasa hivi.
Nisamee bro. Nisamee.
Nitakuharibu ujue.
Nisamee, nisamee bro. Bro, ah, bro, nisamee, nisamee bwana bro. Nisamee bwana.
Bwana mjumbe, unamuona huyu hapa huyu?
Mm. Mm.
Yaani kaamua aunganishe dada zangu. Yaani katembea dada zangu afu wote kawatia mimba.
Mm.
Kwa hiyo takiwa ajieleze hapa na wafanyeje, anawasaidiaje. Mimi nimekuja hapa nachotaka huyu hapa awalee wote.
Mm.
Mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Ndio.
Ndio. Kawatia mimba dada zangu wote wawili kawachanganya.
Jana mimi sijaelewa, na afu naomba niulize kwanza swali. Huyu na huyu ni ndugu. Na huyu na huyu wameshare mwanamume mmoja.
Ndio.
Si ndio kaka?
Ndio.
Ndio.
Alafu wana ujauzito wote wawili.
Ndio wake.
Ndio.
Hii ni kubwa kuliko sasa. Kaka, hata tamaduni za Kitanzania haziko hivi. Umetembea na wanawake ambao kwamba huyu mkubwa huyu ni mdogo. Ndugu, ukatembea nao kwa wakati mmoja.
Mimi lakini mimi nilikuwa sijui, lakini mjumbe kweli.
Sasa ndio umeshajua na wana hali kama hizi. Je, unawasaidiaje kwa watu wawili kama hawa?
Yaani asichokijua nini? Wewe usichokijua nini kwangu? Huyu si ni mdogo wangu?
Sasa kwani mimi nilikuwa najua kama huyu mdogo wako? Mimi nilikuwa najua.
Unabisha nini?
Mbona na wewe hukuniambia kama huyu ndugu yako? Mbona hujaniambia kama wewe na huyu ndugu?
Mbona hoja niambia kama una mtu?
Mimi mimba nitaipeleka wapi?
Sasa basi.
Kweli mimi sijui mjumbe.
Sasa je, kati ya huyu na huyu yupi ulikuwa unamhitaji kuishi naye?
Kwa mimi ndo nitaki tena. Ah, Mungu wangu.
Sasa je, na huyu tumbo lake analipeleka wapi? Kwa hiyo huyu ndio umekubaliana kuishi naye, si ndio? Sasa basi tunakubaliana kitu kimoja. Hizi mimba zote si za kwako. Yule unakubali kuishi naye utaishi naye, lakini yule utamhudumia vile ipasavyo mpaka pale ujauzito utakapokuja kujifungua.
Eh?
Unategemea nini?
Sasa mimi nitahudumia vipi mimi wanawake wawili, mimi nawahudumia vipi lakini?
Hilo sisi halituhusu.
Lakini mimi kwa sasa hivi hali yangu yenyewe mimi sio nzuri mimi.
Hatumtaki Ali wala Bakari. Ni kimoja tu tunachokihitaji. Kati ya huyu huyu, unaishi na huyu basi tunahitaji uhudumie mimba ya huyu.
Hatutaweza kuchukua jamii kwamba ndio kwa mtoe, haiko kitu hakipo. Yaani hakipo kabisa. Kwa sababu hatujui atakayetoka hapa ni yupi. Sengine tuongoze taifa letu. Hapa utalea hizi mimba zako zote mbili. Yule umekubali kuishi naye na huyu utamhudumia kuanzia sasa mpaka pale atakapojifungua, na mtoto atakapokuja kuzaliwa apate malezi bora. Yaani nyinyi ndio vijana wale mnawapa watoto watu ujauzito, then mnawatelekeza, then wanaenda kufanya maamuzi ambayo sio stahiki, wanatoa mimba za utotoni. Vijana ndio kama nyinyi.
Sio mimi sasa.
Ni wewe mmoja wapo, unapotaka unachukua mmoja, huyu ulipokuwa unamtongoza kujua kama una mke au kujua kama una mwenza wako mwingine.
Mwenyekiti, mimi mimba nitailea vipi? Ananikana hapa huyu.
Hapa sasa tunataka kwamba tukubaliane. Umesema utaishi na huyu, si ndio? Sasa basi, huyu utamhudumia kwa makubaliano ambayo tutakayokubaliana hapa. Kuanzia sasa hivi ukubaliane naye huyu, umlee huyu mtoto tangia tumboni, lazima atailea. Maadamu imefika hapa, tutakubaliana kukubali kulea hiyo mimba au kuitumikia serikali. Vitu viwili utachagua.
Nitatumikia tu basi, nitatumikia tu.
Hivi ana akili kweli huyu? Halafu
Hawa watoto tutawaambia nini sisi?
hapa alipo alikuwa anataka kutoroka mwenyekiti.
Sasa
Mimi nahisi hii mimba mimi nitatelekezewa. Fanya kitu mjumbe, fanya
Na ukikimbia tutakutafuta kokote pale. Sijui umenielewa kaka?
kutokea hapa.
Mwenye mjumbe. Hivi anavyosema kwamba anakubali kutumikia, hawa watoto sisi tukiwazaa tutawaambia nini?
nitatumikiaje mimi? Nitalea tu hizo mimba basi, sawa tu.
Kama utalea sawa.
Je, kama lakini nikikosa sasa, mfano nikiwa sina hiyo hela mimi ya kuhudumia.
Hilo mimi sio jukumu langu mimi, makubaliano yako wewe na wenza wako. Kama jinsi ulivyokuwa umekubaliana nao. Lakini huyu anatakiwa hali asubuhi, mchana, jioni na kitu chochote anachokihitaji kama mama mjamzito haki zake za msingi afanyaje?
Nipate.
Apewe.
Apatiwe.
Sawa tu, sawa tu.
Yaani hiyo ni amri, sio ombi. Kwa sababu wewe ni baba wa watoto wote wawili hawa. Wanategemea nani atakayeenda kuhudumia?
Sawa tu, sawa.
Naomba tukubaliane hapa. Nani atakayehudumia huu mzigo?